Mtazamaji wa Sky International TV, tupo katika dimba la Ali Hassan Mwinyi ambapo kwa siku ya leo kulikuwa kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dodoma Jiji alikuwa anakaribishwa na Tabora United katika dimba hili na mchezo umetamatika kwa klabu ya Dodoma Jiji kuweza kupoteza kwa bao 1-0. Tumeenda kuzungumza na makocha wa pande zote mbili, lakini tumeenda kuzungumza na mchezaji bora, man of the match, Offen Chikola ambaye ndio mfungaji wa goli pekee katika mchezo wa siku ya leo, na haya ndiyo ambayo wameweza kuzungumza katika mchezo wa leo.
Wakaweza kumaliza mchezo. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri ni vitu vya football. Tumepoteza, ina maana tutaenda kukaa chini tuangalie nini cha kufanya kwa mechi inayokuja.
Pengine mwalimu, unahisi kitu ambacho kimepelekea kupoteza ni muda wa mchezo?
Hapana. Tunafungwa tu kama mechi zingine za kawaida.
Wachezaji kipindi cha kwanza walikuwa wamechoka, lakini cha pili wameweza kurejea mchezoni. Ni nini ambacho uliweza kuambia kwenye chumba cha kubadilisha nguo?
Sasa hawajachoka, wangechoka ina maana wasingecheza kipindi cha pili.
Yes.
Ndio maana tafsiri ya kuchoka.
Yeah.
Umeona, kuchoka ina maana mtu hawezi tena kuna nini. Lakini ndio mpira unavyokuwa. Vipindi labda tuligawana, wao walichukua kipindi cha kwanza na sisi tumekuja tumechukua kipindi cha pili. Ndio football inavyokuwa.
Mmechukua kipindi cha pili, lakini utengenezaji wa nafasi umekuwa ni mdogo sana. Tatizo ni nini, kocha?
Ni mdogo kwenye mechi, ni nafasi moja tu ukipata hiyo hiyo nafikiri popita au nafasi unaoisemea wewe nafasi gani labda? Labda mwenzangu unaona tofauti nafasi.
Hapana, naona mchezo mlidominate, lakini katika utengenezaji wa nafasi umekuwa mchache.
Na kwenye mpira huwezi kutengeneza nafasi nyingi. Unaona wao wametengeneza nafasi moja, tena ilikuwa sio nafasi lakini wakaitumia hiyo. Sisi tumepata na clear chance pale. Popita amekosa, lakini ndio football inavyokuwa, huwezi kumlaumu.
Mchezo unaofuata mnacheza na JKT Tanzania. Mmejipangaje, kocha?
Sisi mchezo unaofuata tunacheza na Coast.
Yeah, na kocha.
Sasa na JKT Tanzania bado nafikiri tutajipanga. Ukifika siku na JKT Tanzania tutakwambia.
Sawa, kiujumla mwalimu, ligi kwa kwako unaionaje?
Ligi ni ngumu. Ligi ngumu. Unajua Tabora anapata advantage moja. Yeye tayari point alizo.
Thanks. It's God who's like making everything possible. But from us, we'll keep on working hard. We'll keep on working hard on a way that will go far as possible. Why not number 3? It's not only number 4. By working hard, we can also go to number 3. Everything is possible in hands of God.
Okay, the other thing is I wanted to find out why does the coach delays to do sub?
Et il demande pourquoi tu parfois ralentis pour faire des changements.
Ouais, merci. C'est une très bonne question et je vous dis sincèrement merci par rapport à ça. On ne peut pas changer par plaisir. Et avant de faire un changement, il faut pousser des réflexions le plus loin possible. C'est-à-dire, il y a d'autres joueurs qui viennent d'arriver à l'équipe. Ils n'ont pas eu assez le temps de jeu et ils sont différents par rapport aux joueurs qui sont partis. Exemple, Maurice Choukou, il est parti. C'est lui qui vient de remplacer Maurice Choukou. Il n'a pas eu beaucoup de temps de jeu. Il a besoin de jouer, il a de la fraîcheur. Moi, je ne vois pas changer pour que les gens réclament. Non, non. Les changements, c'est au bon moment. Pour moi, je n'ai pas changé, j'ai gagné le match. Et peut-être si j'ai changé tôt, j'allais encaisser le but, qui sait.
Thanks for the question, but I'm going to say only to change, it's not just to change. You can't change just because you're changing. You see, there's new players who are in the team. Others are gone, like Maurice Chukwu is gone. So the person who came in his place didn't get enough time to play. So we need also to see him. And before to change, you have to see, to think and see where is bad so that you can make a change. I didn't change, I win the game. And if it happens that I change, then we concede. So we can't just change because of changing. We have to change on the right way, on a better way.